Tunataka wafanyikazi watoke Malava, kweli ama rongo? Na mimi nitachunga hii miradi yote, tupate miradi yote ifanyike. Asanteni sana. Mungu awabariki, Mungu wa Israeli amjalie, watoto watasoma, kila mtu atasoma. Asanteni.
Asante. Asante sana. Nafikiri mama Betty Malulu bila aliongea kutambua vijana. Kuna watoto wa Malulu hapa wawili. Kuna Rian Injendi wa Malulu na kuna Shalo wa Malulu. Shibali bana benyu. Basi nichukue nafasi hii kwa haraka nilete PS wetu Daktari Beatrice Inyangala pia naye amsalamie.
Our Prime Cabinet Secretary, Your Excellency Dr. Musalia Mudavadi, our members of Parliament, our MCAs, abamama nende abapapa beMalava, balimu nende wanafunzi, mulembe, mirembe cha Malulu. Efwe khwayanza shichira omwami Malulu yakhulekha muserikali. Mheshimiwa wetu tumempoteza, lakini alituacha mahali pazuri, mahali penye kuna joto na raha kwa serikali. Na mimi hapo kwa serikali nilikuwa nashirikiana naye kwa karibu, kwa sababu alikuwa vice chair wa kamati ya parliament ya education na utafiti. Maendeleo yote tulikuwa tunashirikiana, tunasaidiana, na alikuwa ananishawishi pakubwa. Kwa hivyo nataka kuhakikishia kwamba msiwe na wasiwasi, mimi nafanya kazi chini ya Prime Cabinet Secretary, niko karibu sana na yeye na mimi niko karibu na nyinyi. Kwa hivyo nitakuwa namkumbusha tunashirikiana na hawa viongozi wote hawa, our MPs, alafu zile miradi zile alikuwa ameanzisha, mmesikia, ni barabara, ni stima, ni maji, hizo zote. Nasimama hapa kama mama mwenza kwamba tutatimiza. Na nenya khupira abamama nende abasakhulu bachendanga nende omwami wefu, karibu karibu orio mno. Khwali mumasika ndabalaka amalesa. Amalesa kena kerere. Mama Betty nende Toboko balampanga. Mukamba amaleso. Mwenya murie. Aya, amaleso kenjire. Murio mno, murio mno sana. Tuko na bahati kuwa na kijana yetu Prime Cabinet Secretary, mumshike mkono, mumpatie nguvu, tuendelee kukaa kwa serikali. Mwiyamanga, mlekhala mserikali, murio mnoko.
Haya, Mheshimiwa mjumbe wa Shinyalu, Mheshimiwa Fred Ikana, kuja na wewe usalamie watu wa Malava.
Aya, aya, Lugusi oye! Malava oye! Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu, our PCS, viongozi wa tabaka mbalimbali, wazazi, walimu na wanafunzi, hamjambo? Mlibalamu? Asante. Mimi sitaenda kwa mambo mengi kwa sababu najua jua ni kali na mumekaa hapa mkingojea zawadi yenu ya basi. Mimi jambo la kwanza ni kuwatolea shukrani kwa kuwa watu watulivu na watu wazuri na watu wa heshima, kulingana na vile mlituonyesha upendo mkuu kwa yule rafiki yetu mwenzetu ambaye aliaga, Mheshimiwa Malulu Injendi. Jinsi mnajua hapa Kakamega tulizaliwa mapacha tukiwa na yeye kupitia kwa chama cha ANC tukiongozwa na Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Na tunashukuru kwa sababu mmetushikilia na sisi tutazidi kuwashikilia.
Sisi kama wabunge wa Kakamega tumesema tutashikana pamoja chini ya uchamani wetu Mheshimiwa Shinali kuhakikisha masuala yoyote ya hii sehemu ya eneo bunge la Malava hayatalala pale bungeni ama hayatakosa kuwasilishwa pale bungeni hadi ule wakati Mwenyezi Mungu atawajalia na kumpatia mbunge ambaye ataendelea na ile kazi ilikuwa inafanywa na Mheshimiwa Malulu. Mheshimiwa PCS, tunasema asante sana. Umetushika mkono na unazidi kutushika mkono. Endelea kwa njia hiyo, na mimi nakuhakikishia sisi kama jamii ya watu wa Magharibi tuko nyuma yako pamoja na Mheshimiwa Rais William Ruto kuhakikisha mnadhibiti nchi ya Kenya kwa njia salama na kwa njia ya umoja. Mheshimiwa PCS, wewe ni kama mtume ama nabii, kwa sababu yale ambayo ulitabiri tukiwa pale Bomas mwaka wa 2022 hapo mwanzoni, ya kwamba baada ya earthquake kutakuwa na scattering na gathering. Hivi leo pale Bomas huo unabii umetimia, kwa sababu Wakenya wote sasa wanaungana pamoja chini ya serikali ya Rais William Ruto kuhakikisha kwamba tufanye kazi pamoja. Ama Malava mnasemaje? Tufanye kazi pamoja? Nyasaye mulinde kwa ajili ya wanafunzi ambao wamechomeka na jua hapa. Mimi nitawaachia shilingi 10,000 wakunywe soda. Nyinyi ndio viongozi wa kesho na ndio maana tuko hapa kwa ajili yenu. Kwa ajili ya walimu pia wao wamechomeka na jua, pia nitawachia shilingi 10,000, pia wao wafanya nini? Wakunywe soda. Mwisho kabisa, shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais William Ruto kwa kutimiza ile ahadi ya kuleta school bus hapa, na mimi niko na uhakika zile ahadi zote ambazo amezipeana sio tu hapa bali nchi ya Kenya nzima atazitimiza, kwa sababu yeye ni muweka ahadi. Asante. Nyasaye mulindeko. Morio.
Haya, mambo ya wamama mniwachie, muache hiyo. Haya, mwalimu kuja chukua hii upeane. Saa hii nikaribishe Mheshimiwa Emmanuel Wangwe, mjumbe wa Navakholo, aje atusalamie, kwa sababu hao watu wanataka kusikiza PCS.
Abanju bemala bamulembe mwasima Nyasaye. Hebu peperusha bendera ya Bwana jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwanza nishukuru PCS kwamba wengi waziri wanasema sisi wanasiasa tukiongea na tunasahau na tunaenda, lakini Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya alitupatia timelines na akatuambia kwamba by Friday basi iwe imefika. Nina furaha kwamba through you PCS, shukuru sana rais wetu, umwambie watu wa Malava wamefurahi, wajumbe ya Kakamega tumefurahi na tumesema tutembee na rais wetu wa Jamhuri ya Kenya. Abanju be Malava mulembe, muli balamu, mulikho nende abana bakhana, mulikho na abana bakhana, mulianga maecho, mwamanya maecho. Haya, mirembe, watu wa Malava mulembe, olunyala lubakhaire, olunyala lubakhaire. Haya, wacha tumalizie hapo, lakini kuna jambo moja PCS mpaka tuzungumze. Wakati 2017 mliniona nilikuwa natembea na rais, tukaingia katika Jubilee. 2022 mimi nikapiga pata potea, nikakuja na ODM. Nilikosea, lakini nashukuru rais kwamba alinikubali na akakubali kutushika sisi kama wabunge ya ODM na tukatembea naye, hanibagui na habagui mtu yeyote. Sisi tumefurahi, haswa mimi kama mjumbe wa ODM. Nikiona baba analia, nikiona baba Raila anafurahi, mimi pia nafurahi. Vile Mheshimiwa Ruto ameshika baba mkono na ametembea na yeye, nataka kusema naungana na yeye kushikanisha sasa serikali ikuwe pamoja, ishikane Mheshimiwa Raila na Mheshimiwa Ruto pamoja, inchi isonge mbele bila ubaguzi.
Panga banje mirambo kukende ndo musakhulu Raila pamoja na serikali. Asante sana PCS, na kuachia hapo na niseme tutazidi kutembea na wewe, wewe ni mtoto yetu, tusukume gurudumu la kisiasa pamoja. Shukran, Mungu awabariki.
Haya, asante sana Mheshimiwa Wangwe, Mheshimiwa Prime Cabinet Secretary wetu Dr. Wycliffe Musalia Mudavadi na wenzangu wote na bandu b'Malaba, Mirembe. Mimi nitanena mambo mawili tu. Haya, leo wanafunzi watashiba sana. Hii ni ngapi? Eh? Hii ni 20,000 ya mkate ya wanafunzi. Basi wanafunzi, vandu b'Malaba, Mirembe. Mimi nataka kusema maneno mawili tu. Ya kwanza ni kushukuru watu wa Malava sana, kumshukuru na kumwambia ya kwamba nyinyi mmefanya Kakamega hii tukaheshimika. Tangu siku ya Tuesday vile tuliendesha shughuli ya Mheshimiwa Malulu, Kenya yote kila mahali walikuwa wameweka TV, wameweka simu, wanaangalia vile tutaendesha Malava, matanga ya Malava. Nyinyi watu wa Malava mmerudisha heshima kubwa sana, kuonyesha tuko na amani, tunaweza endesha maneno yetu na heshima. Mimi namheshimu sana na namshukuru, na pia rais wetu wa Kenya alitoka hapa kama amefurahi na wageni wote. Nyinyi ni watu mnafaa kutunukiwa zawadi. Ya pili, mimi nataka kumwambia ya kwamba sisi kama wajumbe wa ODM tuliitwa kule Busia na mzee Prime Cabinet Secretary, ni Prime Minister Raila Amolo Odinga, akatuuliza tuunganishe Kenya, na sisi tukasema ndio, tufanye kazi pamoja kama Wakenya, tuendeshe Kenya mbele, na sisi tukasema ndio. Mambo ile amefanya leo ni mambo aliuliza sisi na tukakubali, na tukasema kila Kenya, Kenya hii kila mahali kila mtu analipa ushuru. Tunataka pia sisi tupate maendeleo. Ama nyinyi hamlipi ushuru? Ushuru. Tuungane Kenya yote, maendeleo ikuje kila mahali. Tunataka tuhakikishe ya kwamba ile imesemwa hapa na rais, hizo barabara ziwekwe lami. Tunataka KMTC kuje Malava. Tunaelewana? Tunataka kuona sub county ikijengwa Malava, na hapo mbele, unajua mkipata sub county mbili inaonyesha IEBC wakikuja kupita tuwe na constituency mbili, ndio tupate maendeleo zaidi na tupate pesa mingi ya maendeleo. Hole halala. Sisi tunatimiza tu ahadi ya mheshimiwa wenu, na sisi hatutamuacha. Tutatembea na nyinyi kila wakati. Kama mna kanisa tutakimbia, tunafanya constituency zetu, tena nyinyi tunamshikilia. Hatutaki kuwa marafiki wa watu wa Malava saa ile mheshimiwa ako hai peke yake. Saa hii ni saa ile ya yuko, mpaka tushikane kabisa. Tunakubaliana na nyinyi? Basi mimi nitabaki na nyinyi. Si hao wamechunga wanafunzi? Basi hii nichukue nafasi hii, shauri ya muda, kiongozi wetu Musalia Mudavadi ana mahali anakimbia na najua mnataka kumsikiza. Nimkaribishe aje anene na nyinyi. Asanteni na Mungu amlinde.
To.
Ngoja, ngoja.
Angalia TV. Wabunge ambao wamenena hapa, Mheshimiwa Shinali, Mheshimiwa Wangwe, Mheshimiwa sana, kwa sababu najua mlikuwa mnatarajia nifike karibu saa 8, saa 9, lakini nitamweleza ni kwa nini nilichelewa. Lakini kwanza, yuko Tanga kabisa, nimetumwa hapa na Rais wa Jamhuri ya Kenya vile alitoa ahadi akiwa kwa mazishi ya ndugu yetu Malulu Injendi, akasema kutakuwa na bus hapa. Aliniambia leo asubuhi tukishamaliza mkutano wa PG tukiwa na wajumbe, akasema wewe, nataka nikutume Malava, atamaliza mambo ya Nairobi, lakini nakutuma uende uhakikishe kwamba bus imefika na iko katika mikono ya mkuu wa shule na wanafunzi na watu wa Malava. Muyanzi, Muyanzi, mubenaye akori burehi. Asante sana, chapa makofi ndio tusikie kabisa. Kwa hivyo nikienda nitamwambia kwamba leo nimetimiza ahadi yako kwa niaba yako. Alikuwa anapanga kuja hata Jumapili kwa kanisa, lakini kazi ikafanya nini? Ikamlemea. Ndio sasa tuko hapa na wenzetu. Kwa hivyo kwa heshima ya Malulu Injendi ametimiza, kwa mapenzi yake na watu wa Malava ametimiza, kwa mapenzi yake na watu wa eneo ya magharibi ametimiza. Sisi sasa tuende mbele. Jambo langu la pili, leo ilikuwa siku kubwa kule Nairobi kwa sababu chama cha UDA na serikali ya Kenya Kwanza ilikuwa inaweka mkataba na ODM. Sasa wafanye kazi pamoja. Mimi nataka niambie watu kwamba kwa hii mpango ya kuunganisha UDA, kuunganisha Kenya Kwanza na ODM, mimi niko ndani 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 kabisa. Tunaelewana kabisa, kwa sababu juhudi tunataka tutembee pamoja, tunataka tulete maendeleo katika kila pembe ya taifa, na kuna mambo ambayo rais hawezi fanya peke yake, na kuna mambo upinzani haiwezi fanya peke yake, lakini tukiungana kama Wakenya tutaenda mbele kwa hatua na kasi hata zaidi, na ndio kwa sababu tumefanya hivyo. Na mimi nataka niambie nyinyi hadithi kidogo, kwa sababu hii siasa saa zingine wanasema usitusi mwenzako, eh? Usimwage damu ya mwenzako kwa sababu haujui ya kesho. Sasa ukiangalia historia ya Mheshimiwa Raila, Mheshimiwa Ruto na Mheshimiwa Mudavadi, si tulikuwa ODM wakati mmoja sisi wote, tukatembea kando, tukatembea kando, shule pamoja. Tunataka turekebishe uchumi pamoja, tunataka tuhakikishe usalama huko tukiwa pamoja.
Tunataka ukulima wetu unawiri tukiwa pamoja, na mambo mengi, mambo ya afya na kadhalika. Kwa hivyo niko hapa kuambia kwamba msifikiri ni waadui. Hata mimi nimefurahi. Kwa upande mmoja tulikuwa kwa chama kimoja Nationali, tulikuwa na Wangwe, tulikuwa na Ikana, wakati huo tulikuwa naitwa UDF. Tukafanya campaign tukawa pamoja. Sasa tumefika tena, tuko wapi? Na mimi nataka niambie mwenye Varusha, mbole muluya murahula gambora anahombore Ruswahili mbore luya. Haya, unajua wakati nilipiga ile kitu inaitwa earthquake huko Bomas, watu walikuwa nafikiri sijui Musalia leo hesabu yake amepiga hesabu ya aina gani, yani ameungana na Ruto, itawezekana namna gani? Watu wakapiga cheche, wakapiga porojo, wakawa na propaganda, wengine wakakula migombero ndio watongoze watu kabisa. Lakini mimi nilisimama nikasema, nimepima vile Kenya inaenda na Mheshimiwa Ruto atakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Yametendeka, hayakutendeka? Si yalitendeka? Na nikawaambia kwamba haya maneno tutaenda huku, lakini tena mtaona tukifanya nini. Nilitabiri ukweli ama nilitabiri uongo? Sigawegiri gari simetendeka. Na mimi niliona, na tena tukakaa na Malulu na viongozi wengine, naona hata wakina Tubei wako hapa na hawa wote, tukakaa na wenzetu wengi, tukasema Kenya inaenda namna gani? Mimi nikasema tulifanya coalition ya Kenya Kwanza, na hata kuunda hiyo jina Kenya Kwanza ilitokea kwetu kwa ANC. Hiyo ndio mkiona hiyo message ya Kenya Kwanza, the people who registered that name Kenya Kwanza ni sisi ma ANC, alafu ndio ikakuwa coalition yetu ikishikanisha UDA, Ford Kenya, nani, lakini wenye kusajili jina Kenya Kwanza ni sisi. Sasa mimi nataka niwaambie, niliambia watu, nikaambia wenzangu, tukae gangari na chonjo, tujipange mapema. Sasa tukasema tunataka tutoke kwa hatua ya coalition, yani ANC UDA coalition na Ford Kenya. Nikawaambia sisi sasa tuende hatua, na nilianza miezi kadhaa mbele, kwa sababu nilikuwa tena nimetabiri, nimeona kwamba tukichelewa, nimeona mtindo wa ODM, watu wa ANC tutachelewa, hawa watu wataingia na wataingia kwa hiyo nyumba na mtashangaa mlikuwa mnafanya nini. Sasa mimi nikaambia ndugu zangu, let us now move beyond that. Na ndio kwa sababu tukaweka mkataba ya kusema sasa ANC ina merge na UDA tukue chama kimoja. Sasa wakifanya negotiation Nairobi, vile wamekuwa wakifanya, sasa badala ya sisi kukaa kando kando, sisi tunakaa upande wa UDA, tuna negotiate na ODM. My friend, tulikuwa tumeona. Kwa hivyo nikapanga watu wetu, nikawaambia muingie mapema, sisi tuwe upande huu.
We should not, tusiwe watu wa kucheza tukifikiri kwamba hii ni mchezo. Na mimi nimefurahi sasa kule Nairobi mkataba umewekwa sahihi, mkataba wa cooperation. We are fully involved in this. Kwa hivyo mtu asiwe analeta porojo hapa anasema oh, kwa sababu wamefanya mkataba Mudavadi hayuko nini. Hapana, nilikuwa huko asubuhi nikamaliza maneno yangu nikakuja hapa kuleta basi. Muhula mangana genaga. Kwa hivyo msiwe na wasiwasi, sisi tunapima siasa vizuri. Na mimi niliwaambia na nawaambia tena, muhiga go 2027 na nyamumbule kabisa inzimbe zane mbola gagirigere nyambole buzahabura bunde 2027, I'm telling you for free in broad daylight, Malava, I'm telling you this, mundu abeho rwenuru aturiza William Ruto da atashinda 2027. Mimi nataka niwaambie na niwasihi na niwaombe, this time 2027, let us all be on the same side. Kuhuri kube mutimu muhuliza kabisa kugende hala. Bakristo bibanga ndi rugendo rumwiguru rwandarara. Rwenya kindiki kuigendera nende nirisara nende kindiki nirikuzira rugendo rumwiguru rwahandarara. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie, let us walk that journey together. Chigira ni rugendo rudinyu nabza inzindo rinzira. I've seen the road, I've seen the route, nimeona mwanya pahali iko. Na mimi nawaambia, I have seen the light at the end of the tunnel. Tushikane na Mheshimiwa Ruto, things will be good for us as we go into the future. Sasa nikimalizia, kwa sababu nataka vijana wetu wapate basi, mimi nataka pia kidogo, nataka nichangie vijana wa secondary boarding, niwapatie 50,000. Hapana ya mambo ingine kwa hata day scholars wakija, hiyo chakula watakula kama mkate. Na kwa sababu kuna primary school yetu hapa ya watoto wetu pia, na hao niwapatie 50,000 watoto wa primary, kama ni maziwa ama nini, wajue kwamba ni maziwa, nao wafurahi wapate kitu kidogo. Si namna hiyo? Kubehala, kubehala. Na mimi nashukuru sana Mama Betty na familia na watu wa Malava kwa jumla, ile heshima mlipeana kwa mazishi ya Malulu Injendi ilikuwa ya kufana sana, na mimi nataka tuzidi kurudisha heshima kwa watu wetu wa Western Province. Asante mno, Nyasaye benu munyi, bana bagendere mu basi ndehi, badriver babe vitu dawe. Nyasaye murindi, mwana hana iya maruma huyo. Asanteni sana.
Tose.
Kabla hatujagurumisha basi, wacha pastor aombe.
Nataka ni Kama kanisa la Wakweka tunasema hongera serikali yetu tukufu kwa yale ambayo imetutendea. Biblia inasema ya kwamba Mama Hana wakati alipopewa Samueli alisema huyu ndio mtoto alikuwa nikiomba, na kwa sababu wamenipatia atafanya kazi ya Mungu daima milele. Nasema ya kwamba hii basi kuwa nayo. Nataka nishukuru ni kwa ajili ya viongozi wetu, nataka nishukuru ni kwa ajili ya shule yetu ya Lukusi pamoja na mwalimu wetu mkuu, kazi ambayo amepewa kwa ajili ya kulinda hii basi. Mungu mtakatifu itoke kwako. Hii basi ifanye kazi yako, iongoze watoto wetu, ilinda watoto wetu, ilinda kanisa letu. Tunasema ni asante. Jina lako mfalme litukuzwe. Katika jina la Yesu twaomba hata kushukuru.
Wanalukusi wapi makofi? Shangwe na nderemo jamani. Wabunge wanaingia ndani pamoja na MCA. Bibi shikilia. Ameingia. Wanafunzi wanaingia kadhaa ndani.